Yaani hapa nikisema niruke hapa mgongo sina. Ubongo nao umefelije? Ani jaribu ya mwisho mwisho.
Kwako
Eh. Lume.
We nani?
Kumbe naonekana.
Jamani mchawi. Jamani nimemuona mchawi.
Mungu wangu mchawi.
Nini ni wewe kelele zote hizo hujai kuona mchawi? Kipi kipya sasa usichokijua hapa? Eh? Au hizi poda zinawachanganya?
Ya Mungu tena ngoja nikuchukue video, haiwezekani.
Usinisnepo Musa. Musa usinisnepo. Afu bibi yako familia namjua Luteni Kanali kwetu, kelele nyingi.
Mimi sio familia.
Nenda kaite watu.
Naenda kuita
Kaita watu.
Hadi arudi mimi nishaondoka.
Mafuta, maji na maombi yamekunasisha huko juu.
Huna imani ya kuninasisha mimi wewe, huna imani hata ungane na Luvanga. Hmm? Sadaka yenyewe watu wa jelojelo kama watoto wa Sunday school.
Alafu kitu kingine, nyie ndio mnaofanya mimi nakosa kazi.
Yaani ukose kazi wewe, mimi ndo niwe shida. Kwanza umesomea kozi gani chuoni?
Samaki.
Samaki.
Ehe.
Ya Masaki kule au ya Mlimani?
Fishering.
Ah, nitaka nishangae usomee samaki na kelele zote hizo.
Kila siku nina kazi ya kuzunguka na bahasha posta na kazi na kosa.
Na hilo ndo kosa lako. Umesomea samaki, omba kazi samaki, samaki, wavuvi, wewe unaenda kuomba kazi posta. Wewe ni barua. Eh? Tumia akili. Generation. Ah. Na njaa. Leo chungu cha ngapi hivi?
Cha 28.
28. Tuongeze hii iwe 29. Anatakuwa sijatumia akili eh? Nimekuelewa. Da. Sasa wasikia familia? Nani? Mazausi. Yeah, boy. Hatupati ngazi hapa nishuke.
Ngazi ya nini? Wewe si mchawi, ya yuko huko juu.
Ni mchawi sio barafu. Afu huku juu mfanye usafi huku. Mbona chini pasafi?
Yaani yote unayopitia huko juu bado unaweza kutusema?
Ah, mnazingua. Ibati msauzi eh? Sikia, huko chini hamna ungo wangu. Yeah, boy. Hamna.
Hakuna ungo wako.
Huku juu kuna ungo wenu tu. Hii ni DSTV eh?
Eh.
Mmelipia?
Wewe ni mchawi ni nini?
Umelipia DSTV dada, tunajuana sasa hapo.
Nimeshalipia.
We, kumbe mshalipia?
Ehe.
Ah, nilijua bado niwape taarifa, unasikia sasa? DSTV wanaonyesha fainali ya Carabao Cup Jumapili hii saa 1:30, Arsenal na Man City. Afu unalipia nani DSTV poa, hela kidogo 11,500. Unaangalia mechi yote watu wanabeba makombe. Nani? Hatari. Nyie mmelipia nini compact?
Eh.
We, basi siondoke hadi niangalie robo fainali ya UEFA. Arsenal wanacheza na Sporting CP ya Ureno ile. PSG bado hajacheza hapo. Real Madrid hajacheza hapo. Siondoke hadi niangalie mechi zote. Sirudi Katavi mimi. Yaani mechi kem kem afu kali. Si UEFA? Wewe unafanya mchezo nini? Nani? Fanya basi mpango nini ngazi nishuke.
Unasikia? Mimi nakusaidia basi.
Nisaidie hata nani taxi. Yeah. I say. Ngazi ishakatika bado wewe tu. Sasa sikia. Upo na nani hapa? Mama yupo?
Hapana.
Baba?
Hayupo.
We. Ulisema umesomea nini?
Uvuvi.
Uvuvi. Twende basi ukavue sasa.
Wapi?
Ziwa Victoria?
Hizo Victoria ndio ipo humo ndani?
Ah.
Wewe kichaa nini?
Karibu kijana.
Asante sana mganga.
Ndio.
Kiukweli mimi na tatizo kubwa mganga. Na tatizo langu mimi napenda kilaini sana.
Ndio.
Yaani nikimuona manzi tu hivi natamani nimuoe hapo hapo.
Hadi gigi.
Ah, mpaka Buffon, yani wote natamani nioe yani. Sasa ni swala ambalo linaniumiza mimi.
Hiyo hali imekuanza toka lini?
Nadhani mwaka wa 3, sijui na graduate lini, sina uhakika.
Una umri gani kijana?
Mimi naingia
Achana na mambo ya kuingia. Una umri gani?
nisiingie na 25.
Uenda utoke. 25.
Eh.
Sawa sawa, karibu.
Asante sana.
Hiyo hali mara ya mwisho imekutokea lini?
Leo mganga. Yaani unadhani mbali basi? Leo nimepanda daladala, nimekaa na mtoto mmoja hatujaongea chochote. Tayari nimeingia kwenye Mix Up App. Nimefungua akaunti ya michango tayari. Si unajua kule kuna akaunti ya michango, ukitaka labda una sherehe yako, harusi nini, unafungua, unaangalia ahadi za watu, michango ambayo wameshalipa tayari. Alafu hapo sasa unatengeneza hadi ile nani electronic card ile ya kadi ya mwaliko. Hamna haja ya kuprint mahadi copy haya. Kule kule nani Mix Up App kule. Tumeshavuka huko. Kwa hiyo tayari nikafanya hivyo, Dakika moja tukashuka dem pale Kigogo pale. Alafu niko nataka nimpe mti, nikasema ah, sio mbaya, mambo ya misitu sio mbaya. Kwa hiyo inaniumiza sana hii hali yani mganga.
Kumbe unatumia naye mix super app.
Naona tumia familia.
Natumiaga mara moja moja.
Kwa hiyo ndio hivyo unanisaidiaje sasa mganga?
Sasa mi nadhani ngoja nichanganye hapa dawa, ila naomba utemee kwanza mate humu, lakini kabla ya kutemea nadhani tuonane kabisa sura face to face.
Ndio. Ah. Ndio. Kweli.
Temea mate.
Ah, acha ujinga. Wewe ndio mganga?
Temea mate.
Mate nitatemea ila sio humu, sikia kwanza. Ah! Ah, mimi nishakupenda mganga. Cheki ngozi yake maskini. Wow, ngozi laini.
We nini jamani?
Hiyo laini gani? Simu 1 simu 2? Ah, mimi nimekupenda. Mganga, yani nisikuficha, mimi nakuona mbali sana. Yaani mpaka sasa hivi picha kichwani hapa nina picha tayari harusi itakavyokuwa. Yaani nishajua hadi MC atakuwa nani. Sijui MC nani. MC Algiers. Tayari yani. Twende nikakuoe mganga.
Hivi unajua nitakugeuza chura wewe.
Yaani tayari tuna chemistry kabisa. Umejuaje napenda chura? Yaani vitu vyangu, alafu mimi si Yanga. Twende nikakuoe Jangwani huko.
Wewe unanioaje afu sikujua hata jina wewe?
Naitwa Kasimu mganga na naitaka harusi kwa pupa. Kwa hiyo kabisa wewe unahisi wewe mshikaji wako ofisini Logari kanunulia mshahara, si ndio? Huo mshahara mnaolipa mara 12 kwa mwaka huo. Ah, wewe bado sana. Utasubiri sana kuhama mabibo hapa. Eh? Watu wanaishi na akili mjini hapa. Alafu mshahara upapatikii. Wewe mshahara ukiingia tu umewaza kusafiri. Umekaa kidogo na post status unasumbua Arusha anyone? Mara Arusha in a second. Nini, tuliza akili. Una streak tu Snapchat huko. Masai Market sijui wapi, tuliza akili. Eh? Mshahara umeingia kidogo tunapigia simu watu. Wewe unaingia kwa Scott Mapuma. Ah, mimi naanza naye Moshi afu narudi naye Dar. Wewe unasubiri Dar? Sawa sawa, ticket umekata? Regular. Ah, mimi bila VIP siingii. Siwezi, hawanisojua na siwezi. Eh, ngoja hela ziishe sasa. Udadeki. Utasikia mwangu huwezi amini leo sina hata, naamini. Naamini. Hauna hata mia, naamini. Niliona fujo zako status kule. Na kustreak Snapchat nimeona fujo. Alafu mtu akikopa anaanzia mbali utasikia ah, wewe mwanangu unaweza ukasogea pembeni hivi kidogo kwenye utulivu. Unasogea unamwambia ah, yaani mwanangu hapo unavyoniona mimi sioni, tunaongea kwenye simu na kuonaje? Mimi sikuoni. Eh, una hela zimeisha. Upo tunazunguka huko mabibo. Tuliza akili. Ule mshahara ukiingia bajeti vizuri, hela inayobaki unawekeza. Na wajanja wanawekeza na Zan Securities ambao ni wakala wa soko la hisa. Sasa najua vijana wana uzito kidogo kwenye kuwekeza. Mimi leo nawasaidia na ofa. Cha kufanya ili upate chochote kwenye hii ofa. Cha kufanya kwanza, follow account ya Zan Securities. Pili, like hii post hii. Tatu, share kwa washikaji. Ukimaliza kushare sasa, jibu maswali haya mawili kwa usahihi. Swali la kwanza, Zan Securities imeanzishwa mwaka gani? Swali la pili, mfuko wa Timiza Fund ambao ni mfuko wa pamoja wa uwekezaji kutoka Zan Securities umeanzishwa mwaka gani? Watakaojibu kwa usahihi 10 wa mwanzo, watakao comment pale majibu kwa usahihi, mimi nawafungulia account za Timiza Fund, alafu mimi na nyie mguu kwa mguu siku ya Jumanne tunaenda ofisini pale Viva Tower, tunaingia tunafungua account, mnapata na vizawadi, mnaonyesha washikaji huku account zenu za Timiza zimefunguliwa. Kwa hiyo unaona future yako kwamba inaenda vizuri, alafu una kitu cha kuonyesha. Sio unazunguka tu mabibu makutano huko, sio unakutana na nani. Mimi nakasirika vijana.